E Bwana Yesu, ninamleta jirani yangu, rafiki yangu, mpendwa wangu. E Bwana Yesu, ninaomba umweke hai mzazi wake aliyebeba kusudi la maisha yake. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia ulinzi kwenye familia yake, kwenye mapato ya baba yake, kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema baba yake hatakufa bali ataishi ili ayasimlie matendo makubwa ya Bwana. Unaweza ukamwombea sasa, unaweza ukamwombea rapa sata paramba sete ramosete kapashata raba. Pray, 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 pray. Mwambie, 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 mwambie Bwana muawishe, mweke hai, mtengeneza, tengeneza maisha yake, tengeneza hatima yake, tengeneza wazazi wake, mpe fedha, mpe pocket money, mpe fedha kwa jina la Yesu Kristo mfalme. Ninakataa kukosa pesa, ninakataa kukosa kila aina. E Mungu, wazazi wake Bwana wampe nguvu, wamsaidie kwa jina la Yesu Kristo mfalme. Wazazi wake wasikose ada, wazazi wake wasikose kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna miongoni wetu wamekosa mkopo, kama kuna mtu amekosa mkopo, kama kuna mtu amekosa mkopo, ninaamuru Bwana Yesu akapewe, ninaamuru Bwana Yesu akapewe. Kama kuna mtu amedisco, ninaamuru kuanzia leo hakuna kufeli, kuanzia leo hakuna kufeli, kuanzia leo hakuna kufeli, kuanzia leo hakuna kufeli. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tengeneza kusudi la maisha yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Uisha jambo jipya, uisha jambo jipya, tengeneza maisha yake, tengeneza maisha yake, tengeneza maisha yake, tengeneza wazazi wake. Tunatengeneza kwa jina la Yesu, ninatengeneza kwa jina la Yesu, ninatengeneza kwa jina la Yesu, ninatengeneza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tengeneza wazazi wake. Naumba, naumba katika ulimwengu wa roho. Ninakataa roho za vifo, nakataa roho za ajali, nakataa roho Baba katika jina la Yesu. Rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rapo setereka, ramasetereka, ramasetereko, ramasetekapa. Kwa jina la Yesu Kristo mfalme hai, nakataa roho za mauti, nakataa roho za kufa, nakataa kila aina zozote za uharibifu kwa jina la Yesu. Amen. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu.
Yesu astahili.
Nyosha mkono wako juu. Funika macho yako. Alafu zungumza kile ambacho Mungu anataka akutendee. Zungumza tu kimoja. Alafu baada ya kuzungumza hicho kitu ukakiandike kwenye diary yako. Alafu inapofika tarehe 1, inapofika semester, hicho kitu ulichokiandika kitaenda kutokea. Inawezekana sio wewe, ni jirani yako. Sema neno moja na roho yangu itapona. Rapa satakapa. Wewe zungumza kitu kimoja. Sema kitu kimoja tu ambacho unakitaka. Alafu wako malaika mahali hapa huwa wanachukua hicho kitu, wanapeleka kwenye faili, wanampelekea Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Mtu ambaye anazungumza, ambaye aliyezungumza, malaika wa Bwana akamtokea Mariamu. Na mimi Mungu naamuru ukawatokee kila anayezungumza kitu chake kimoja katika jina la Yesu. Basi vyombo vinyamaze. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndio Mungu wetu mkuu. Angalia mikono ya vijana hawa. Wengine wameacha muda huu, wangekuwa wanasoma, wangeingiza vitu vingi sana kwenye ubongo wao, lakini wakaona vema kwamba leo waje kusikiliza maneno ya Mungu na sio tu kuchangamka kwa aina yoyote. Biblia inasema hakuna mtu aliyeacha vyote akakufuata wewe akapungukiwa. Na mtu yoyote aliyekufuata wewe ulimwambia utampa 100%. Mungu uishivyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mungu ambaye uko na leo, Mungu ninatamka neno la uponyaji Kama kuna mapoza kwenye maisha yake, kama kuna mapoza kwenye afya, hiyo afya ikafufuke kwa jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai. Kama kuna mapoza kwenye mitihani, mapoza Mungu na yauisha yakafufuke tena kwa jina la Yesu. Yakafufuke tena kwa jina la Yesu. Yakafufuke tena kwa jina la Yesu. Fufua elimu yake iliyokufa. Fufua masomo yake yaliyokufa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu ameingia ni mdhaifu, mama yake anaumwa, natangaza uponyaji kuanzia sasa. Biblia inasema Mungu ulituma neno na linawatoa katika maangamizi yao. Nalituma hilo neno kwa jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai. Ninalituma likawaponye kwenye uchumi, likawaponye kwenye maendeleo yao, yakawaponye mwaka huu Bwana wa 2023 tutakapoingia. Hawa walioingia mahali hapa Bwana, weka ulinzi kwa familia zao, kwenye koo zao. Ninakataa roho za vifo, nakataa roho za magonjwa kwenye familia zao. Taarifa mbaya ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai. Natabiri jambo jipya. Mungu anayetafuta sponsor akapate sponsor, anayetafuta mkopo akapate mkopo. Mungu natabiri jambo jipya. Yoyote yule aliye na maono, Mungu yakatimie maono yake. Pale ambapo Mungu umemwandalia iwe hivyo kwa jina la Yesu. Ile roho ya kupindisha pindisha, ya kuchelewesha kupata. Kuna watu wanamaliza chuo hawapati kazi. Mungu, watoto wako wale wanaoenda kumaliza, kama atatamani kupata kazi ama kuendelea na masomo, njia yake iwe nyeupe kwa jina la Yesu Kristo. Njia yake iwe nyeupe kwa jina la Yesu Kristo. Naitengeneza njia ya mafanikio, natengeneza njia ya masomo, natengeneza njia, kila njia usawazishe katika jina la Yesu. Tunawaficha kwa damu ya Yesu Kristo mfalme aliye hai. Wanapoondoka, wanapotawanyika, wanaporudi kwenye masomo yao, achilia malaika, achilia malaika wakawasaidie, waepushe na magonjwa, waepushe na kila kufukuzwa chuo kwa jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai. Amani ya Kristo iwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote tuseme amen. Mwambie jirani yako imekuwa kwa